Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema mwenye mhukumu wa haki atakayekuja kuhukumu ulimwengu ni nabii aliye hai, aliyeshinda mauti. Na aliyeshinda mauti ni nani? Ni nani? Kama Yesu alishinda mauti na ndiye Mungu amempa nafasi ya kuja kuhukumu ulimwengu siku ya mwisho, huyo ndiye anayepaswa kuabudiwa na kufuatwa katika jina la Yesu. Hawa mitume hawa wengine wote, mitume wote tunaowajua, mitume wote watasimama foleni. Mitume, wachungaji, manabii hawatakaa viti vya mbele pamoja na Yesu. Rasha. Watakaa foleni wakisikiliza kuitwa majina yao. Ndiposa maandiko yanasema ndipo hao watakapolia na kulalamika, mbona hatukusikia? Mbona mimi sijasikia jina langu? Mbona sijasikia jina langu? Nilifanya hivi, nilifanya vile, nilifanya hivi, nilitoa miujiza, nilifanya hivi, lakini sijasikia jina langu. Atamwambia, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Kumbe kuna uwezekano mkubwa kabisa mtu akaitwa mtume lakini akiwa ni mwovu, akaitwa nabii na akaheshimika katika dunia hii akawa ni mwovu. Kwa nyakati hizi tulizo nazo, watu wa Mungu, tunaweza tukawasoma hawa mitume, tunaweza tukawasoma hawa manabii, lakini hatujaambiwa tuwafuate, isipokuwa tukayafanya yale matendo ambayo wameyafundisha, waliyafanya yakawa ni funzo kwetu, sio kwa kuwafuata, kwa wafuasi wao. Amen. Amen. Kuwa mfuasi ni kule unaposema sasa mimi ni Mkristo, mimi ni wa Kristo. Maana wewe ni mfuasi wa nani? Ni mfuasi wa Kristo. Sasa huwezi ukasema wewe ni wa Paulo. Ndio maana Paulo anasema, je, Yesu, Paulo alikufa kwa ajili yako? Je, huyu Apolo alikufa kwa ajili yako? Amen. Amen. Sisi ni watenda kazi tu. Amen. Amen. Sisi ni watenda kazi tu. Kwa hiyo hawa mitume hawa ni watenda kazi tu. Ni watenda kazi tu. Tuko pamoja? Tuko pamoja watu wa Mungu. Na utaangalia maandiko hapo. Na Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 12. Wakorintho wa kwanza sura ya 12. Na Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 12. Biblia inasema, maana yangu ni kwamba mmoja wenu husema mimi ni wa Apolo, mwingine mimi ni wa Paulo, mwingine ni wa Apolo, mwingine mimi ni wa Kefa, na mwingine mimi ni wa Kristo. Tumepata hapo wote? Tumepata hapo wote? Tusome mstari unaofuata au tusome hapo mara moja?
Je, Kristo amegawanyika?
Je, Kristo amegawanyika? Amen. Mimi si ni wa Muhammad. Kristo amegawanyika. Hakuna wafuasi wa Muhammad, hana. Amen. Amen. Hana, kwa sababu yeye ni mtume.
Pamoja na Mungu. Tuko pamoja? Hakuna wafuasi wa Muhammad. Hakuna wafuasi wa Apollo. Hakuna wafuasi wa Kefa. Hakuna wafuasi wa Paulo. Hakuna. Hawa ni watendakazi. Ndio, endelea kusema.
Je, Paulo alisulubiwa kwa ajili yenu?
Paulo alisulubiwa kwa ajili yenu? Ndio.
Au je, mlibatizwa kwa jina la Paulo?
Mlibatizwa kwa jina la Paulo? Ndio.
Nashukuru kwa sababu sikumbatiza mtu kwenu ila Krispo na Gayo, mtu asije akasema kwamba mlibatizwa kwa jina langu. Tena naliwabatiza watu wa nyumbani kwa Stefana, zaidi ya hao sijui kama nalibatiza mtu yeyote mwingine.
Ndio.
Maana Kristo hakunituma ili nibatize, bali nilihubiri habari njema, wala si kwa hekima ya maneno, msalaba wa Kristo usije ukabatilika.
Anasema alifanya aliyotumwa na nani? Aliyotumwa na nani? Kumbe ndio maana anaitwa mitume. Amen. Waliotumwa. Sasa unaweza ukawa na washirika kama hivi, lakini sio wafuasi kwamba na ukasema mimi ni mfuasi wa fulani, huyo fulani hana mbingu. Amen. Paulo hana nini? Ni kweli ametumwa kwenu. Ni kweli ametumwa kwenu. Kefa, ni kweli mlimwamini Yesu kupitia yeye, alitumwa kwenu. Ni kweli Apolo alihubiri Injili, mkaiamini Injili yake. Lakini ile Injili ilikuwa ni kumwelekeza huyo mtu kwa nani? Hakuna mtume wa Mungu aliyetumwa na Mungu aihubiri kweli ya Mungu anayesema na wahubiria ninyi ili mnifuate mimi. Paulo anasema mnifuate mimi kama ninavyofuata nani? Yesu au Kristo. Amen. Amen. Kwa hiyo Paulo mtume anasema, je, huyu anaposema mimi ni wa fulani, mimi ni wa fulani, mimi ni wa fulani, je, Kristo amegawanyika? Maana Kristo hagawanyiki. Amen. Kristo hagawanyiki kimadhehebu, kiimani. Kwa hiyo kama mtu umegawanyika kwa sababu ya imani fulani, hiyo umejitakia wewe. Tuko pamoja? Kwa tamaa